Wewe Yesu ni wewe, wewe Bwana ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Bwana, hakuna mwingine mwaminifu ni wewe, Mwana wake Mungu wewe, Yesu ni wewe, wewe Bwana. Uliacha enzi na utukufu Bwana kwa ajili yangu niokolewe. Wewe Yesu ni wewe, wewe Bwana. Asante Bwana. Mwambie tu Mungu ni asante kwa ajili ya hakuna mwingine kama yeye. Yeye ni mwaminifu. Mungu aliwacha utukufu wote mbinguni akashuka kwa nafasi ya mwana na kutusaidia hapa duniani, akatufilia msalabani. Neno likasema katika kitabu cha Revelation chapter number 5 verse 9 ya kwamba alitununua kwa bei ya thamani, kwa damu yake.
Yes. Yes.
Yesu alitoa damu kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes.
Watu walikuwa wamechinja mafahali, walikuwa wamechinja mbuzi, kondoo na kila aina ya mnyama kwa sababu ya wokovu wao.
Aha.
Lakini Yesu alipokuja alimaliza kila kitu.
Yes. Yes.
Jioni ya leo mwambie tu Mungu ni asante kwa kuninunua kwa bei ya thamani.
Oh. Yes, Lord.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Umwambie Mungu ili neno linapokuja acha likawe la kunisaidia na kubadilisha maisha yangu jinsi nilivyo.
Yes. Aha.
Oh, asante Bwana, tunalibariki jina lako Yesu.
Yes, Yes, Lord.
Tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni mtakatifu.
Aha.
Wewe ni mwaminifu na unatembea kwenye njia za haki, katika njia za utakatifu, kwenye mapito ya uhukumu, ili wewe uwaridhishe mali wale wakupendao.
Yes. Yes. Aha.
Oh, jioni ya leo tunasema ni asante.
Asante.
Na umesema mtu akikupenda wewe atalishika neno lako. Jioni ya leo kuna mtu anaenda kuachana na mambo ya kawaida ya ulimwengu huu na kuambatana na msalaba wako Yesu.
Yes. Ndio.
Inuliwa, maana wewe ni mtakatifu.
Inuliwa Yesu.
Hauleti neno bila sababu.
Bwana Yesu.
Neno haliji bila mwenye kuokoa.
Aha.
Neno lako limekuja makusudi tupate kupona.
Bwana Yesu.
Asante mtakatifu.
Asante.
Asante Simba wa Yuda.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mtakatifu na mkuu mwenye uwezo wote, tunalitukuza jina lako majira haya ya jioni, tukisema ni asante, kwa maana umbali huu tumefika, imeugharimu mkono wako, na ndio maana tunasema kwamba wewe ni Ebeneza, umekuwa msaada wa kutosha katika maisha yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Bwana Yesu. Asante. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Ndio maana kuna mitego mingi ilitegwa mbele zetu, lakini ukatusaidia.
Aha.
Na neno lako likasema kwa msaada wa Mungu tunaruka ukuta.
Yes.
Mambo mengi yalikuwa yamejaa katika maisha yetu ambayo yangetumaliza, lakini kwa msaada wa Mungu tuliepuka.
Yes.
Na ndio maana tumesimama siku ya leo, tunazidi kutangaza Injili tukisema Yesu ni Bwana, Tunazidi kusema ya kwamba unatosha.
Aha. Ndio Bwana. Unatosha.
Na maeneo haya tumefika kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Tumekuja kwa ajili ya kutangaza neno lako.
Yes.
Si kwamba watu walioko mahali hapa wote hawajaokoka, si kwamba watu walioko mahali hapa Bwana hawakujui, si kwamba watu walioko mahali hapa Bwana hawajawahi kukusikia, lakini kuna wale ambao Mungu umetuleta kwa ajili yao, na neno hili linaenda kuwaponya.
Majina. Aha. Yes. Ndio.
Hata kuna wengine walikujua miaka imeenda, lakini neno lako ni mpya kila siku.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Maombolezo 3 imesema ya kwamba neno lako ni mpya kila siku asubuhi.
Aha. Ndio.
Siku ya leo neno hili linaenda kufanya mambo mapya katika maisha yetu.
Bwana Yesu. Jina la Yesu.
Bwana ukainuliwe kupitia kwa hili neno, ukapate kuponya watu, ukapate kuwainua watu, ukapate kubadilisha hali ya mtu, ukapate kujenga ndoa ya mtu, ukapate kufariji wana wa watu katika jina la Yesu Kristo.
Inuliwa. Yes. Ndio. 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 Yes. Yesu Kristo.
Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu na unatenda.
Asante. Ndio.
Siloliomba, tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kutuombea, na ni katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni Bwana tena ni Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Patia Yesu makofi mazuri popote ulipo.
Hallelujah.
Makofi ni yako na ni bure tu, unaweza kupatia Yesu.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Oh, nasikia kubarikiwa sana.
Amen.
Asante Bwana.
Asante.
Nataka tuseme neno la Mungu kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotusaidia.
Aha. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Na neno lilikuja kwa ajili ya kututengeneza sisi, tulikuwa tumeharibika.
Kabisa.
Ukipewa nafasi ufanye mambo yako kawaida kama binadamu, si unajua tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa mahala hapa na bado leo tuko.
Yes.
Mungu akituwezesha kesho mpaka Jumapili bado tuko hapa.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kwa hizi siku 5 ambazo Mungu ametubariki kwa maeneo haya, usitoke bila sehemu ya kwako.
Aha. Yes.
Dini yako isikujalishe, utaenda tu kwa dini yako.
Aha.
Pasta wako atukunyang'anye. Sisi hatujakuja kuchukua mtu ambaye ako na kanisa na amepandwa mahali amesimama kwa ukweli, tumubadilisha.
Aha.
Hapana.
Hapana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini ni vizuri usikie neno, maana huenda ikawa ufunuo inaweza kuwa tofauti.
Aha.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo acha Mungu akuonekanie na akusaidie katika wakati huu.
Yes. Uh-huh.
Mama usikie neno, mzee usikie neno, kijana usikie neno na mtoto usikie neno.
Yes.
Kwa sababu unaweza likataa neno siku ya leo, lakini huenda ikawa hili neno utakuwa na haja nalo kesho na utaweza lipata.
Aha. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya mkono namna hii tukiwa pamoja.
Hallelujah.
Oh, Mungu wa amani awabariki na watendee mema.
Amen.
Amina.
Amen.
Nataka tuingie kwenye neno na tunaenda kusoma vitabu labda viwili ama vitatu.
Yes.
Na mimi naweza kuwa mrefu wa kimo ama mfupi wa kimo kadri unavyoniona na kunipima. Lakini ningependa kuambia sipendi kusema mambo kwa urefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi I'm very simple man. Na maneno yangu napendanga tu kwetu ni short na inaisha hivyo.
Aha.
Katika kitabu cha Luka 11. No, not Luka, sorry. Mark, sorry.
Aha.
11 tunaanza penyewe.
Yesu aingia Yerusalemu kwa shangwe.
Yesu aingia Yerusalemu kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Maandiko inasema walipokaribia Yerusalemu,
Walipokuwa wamekaribia Yerusalemu kabla hawajaingia ndani,
karibu na Bethfage
karibu na Bethfage na Bethania,
na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni,
wakiwa wameukabili mlima wa Mizeituni, yani kuangalia mlima wa Mizeituni, mlima wa Mizeituni ikiwa mbele yao.
Aha. Aliwatuma wawili katika wanafunzi wake,
Alichukua watu wawili katikati ya wanafunzi wake, akawaambia maneno haya:
akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake
enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili ninyi, na mkiingia hapo ndani, kabla hamjafika ndani, katika kuingia ndani, mara mtaona mwanapunda
mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado.
ambaye hajapandwa na mtu. Ndio lengo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile nimesema kwamba hatujakuja hapa kukuambia utoke kwa kanisa lako.
Amen. Aha.
Haleluya.
Amen.
Tujakuja hapa kuchukua watu wa washirika wengine. Unajua mimi nashangaa na watu wa mapasta. Mapasta na mabishopu, mafada, hata pamoja na mashehe. Tunapohubiri injili unadhani tumekuja kukunyang'anya mtu wa kwako. Haleluya.
Amen.
Sisi hatujakuja kukuambia utoke kwa kanisa lako. Tumekuja kuleta neno la Mungu na tumekuja kulipanda hapa vizuri.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana Yesu ametutuma, enendeni mpaka kijiji kinachowakabili.
Aha. Yes.
Kijiji kinachowakabili ni kipi?
Aha.
Ambacho macho yako yameona ya kwamba hapa kunahitajika kitu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana ametuequip na nguvu, akatutuma twende.
Aha.
Mtu anayetumwa hana makosa yoyote.
Ndio. Yes.
Hilo ni jambo hata na wewe unajua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati injili inasimama katika maeneo, kuna watu wao wanainuka kuipinga.
Aha.
Kuna watu wanasema kwamba hii ni dini gani?
Yo, huyu mtu anahubiri Yesu mgani? Lakini nataka nikuulize, kwani na Yesu mwenye mnahubiri kwa kanisa la kwenu ni Yesu wenu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tumeleta hapa Yesu ule mmoja ambaye watu wanastahili kumsikia.
Kabisa.
Yesu ambaye alisema ya kwamba yote yamekwisha.
Kabisa.
Yeye alipandishwa msalabani, si kwa sababu ametaka, lakini kwa sababu imeandikwa.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Eti nendeni mpaka kijiji kinachowakabili, nanyi mtaona punda na mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu bado.
Yes. Ndio. Kabisa.
Yaani nazungumza na watu wamekaa kwa nyumba, watu ambao hawaendi kanisani, watu ambao wamechukua Jumapili kwa kitu ya kawaida, watu ambao hawana haja na ibada, watu ambao wameishia kwa pombe, watu ambao wameishia kwa usherati, watu ambao wanaishia kwa waganga, watu ambao uchumi yao ni ndogo ndogo, watu ambao wanategemea majini, watu ambao wanatembea na irizi, watu ambao nguvu zao zinatoka kwa giza.
Ndio. Yes.
Ndio nazungumza nao.
Kabisa.
Wewe ulifungwa, haujakaa katika hiyo vibanda vya uchawi kwa sababu ya kupenda kwako.
Ndio. Sikutaka kwako.
Ulifungwa wewe, mtu wa Mungu.
Ndio.
Na makosa ya watu ni kwamba ukiwaambia kwamba hii hali uliyo ndani sio hali yako, wanakataa.
Wanakataa.
Haleluya.
Amen.
Uko mwenyeji wa kutafuta mambo ya uchawi. Uko mwenyeji mambo ya kutembea kwa usherati.
Oh.
Uko mwenyeji wa kuingia kwa waganga kila wakati.
Oh.
Eti tatizo likikupata, wacha niende kwa Karamanzira anisaidie kidogo.
Oh.
Tumekuja kukuambia ya kwamba hata huyo Karamanzira ambaye unatafuta ako na majibu kwa maswali ya Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata kama unatembea na irisi, irisi inakuanga na wakati.
Ndio.
Na leo tumekuja kutangaza ya kwamba leo ni expiry date ya irisi, expiry date ya uchawi, expiry date ya magonjwa, expiry date ya divorce, expiry date ya talaka katika maisha yako.
Yes.
Kuna watu wamesumbukana, wameumia sana, magonjwa kila wakati. Yaani nazungumza hivi, kuna mtu anatoka hapa anaenda kumeza matembe leo na hana ukimwi.
Ai, hana ukimwi.
Sikiza, kama mtu ako na ukimwi, hiyo ni story nyingine inaelezeka, lakini uko na kansa, uko na arthritis, uko na mgongo shida, wewe kichwa kila wakati, tumbo kila wakati.
Hiyo ni tofauti.
Mpendwa, hata mapasta wamekuombea, wamekupea maji na chumvi umekunywa, lakini hali ni ile ile tu.
Ile ile tu.
Maji na chumvi haiokoi, miti shamba haiokoi, mafuta haiokoi, anointing oil haiokoi, vitambaa haviokoi, mastika kwa milango yenu haiokoi.
Haiokoi. Haiokoi. Haiokoi. Haiokoi. Haiokoi. Haiokoi.
Haleluya!
Haleluya.
Sikiza, yaani mtu alienda kwa mnabii akapewa stika, akaambiwa ingine weka kwa mlango, ingine weke kwa kitanda, eti mapepo ikikukujia, ikiona hiyo stika inatoroka.
Ndio. Ati nini? Aje.
Ulidanganywa na nani?
Aje.
Wewe. Acha niwaulize swali, and it's very funny question. Kama stika, mapepo inaweza ona stika itoroke. Na wewe wakati kwa nyumba ukiwa unatoa nguo kwa nyumba yako, sio mapepo hiyo stika inakuona? Kwa hivyo huyo aliyekupatia stika ya kwake huwa anakuona in the realm of the spirit, huwa anakuona vile unakaa, huwa anakuona vile unaishi. Achana na mambo ya stika. Yesu hakuachia watu stika, Yesu hakuachia watu vitambaa, Yesu aliwachia watu neno, na akasema miujiza hii na upako huu na mafuta haya yatafuatana na wanaamini. Kwa jina la Yesu mtatoa mapepo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu mtaponya wagonjwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu viziwi wanasikia.
Amen.
Kwa jina la Yesu vipofu wanaona.
Amen.
Kwa jina la Yesu wafu wanafufuka.
Amen.
Na leo nazungumza na mtu ndoa yake haina amani.
Amen.
Nazungumza na mtu mwili wake ni mgonjwa. Nazungumza na mtu maisha yake haina mbele na nyuma. Wengine hata naongea hivi wanapanga kuondoka Nairobi, maisha imekuwa ngumu.
Imekuwa magumu. Narudi ushago.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enenda ukaniletee mwanapunda.
Hii inasema hivi. Nenda mpaka kile kijiji kinachowakabili.
Enenda mpaka kijiji kile kinachowakabili.
Na katika kuingia ndani yake.
Na katika kuingia ndani ya hiyo kijiji
Mara mtamwona mwanapunda amefungwa,
mtaona mwanapunda amefungwa, Ambaye hajapandwa na mtu bado.
asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni.
Fungueni huyo, Mniletee mimi. Hey, mara
Aha. Inaendelea ikisema, na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Na mtu akiwaambia, Mbona mnafanya hivi?
Semeni, Bwana anamhitaji.
Bwana anamhitaji.
Na mara atamrudisha tena
Na mara atamrudisha tena Hata sisi hatuendi na wewe nyumbani kwetu.
hapa.
Kanisa alisemi kwamba hama hapa uende kwingine. Ninakuambia Yesu anakuhitaji.
Yes.
Ninakuambia umefungwa.
Yes.
Na makosa ni kwamba mtu akikufunga, mchawi akikufunga, huwa anasikia vibaya siku yako ya kufunguliwa. Lakini kwa jina la Yesu, hiyo shida uliyotupiwa, hiyo laana ulitupiwa, hiyo aibu ambayo imekufunga miaka mingi, siku ya leo tunaikamata, tunaifungua leo, tunakufungua leo katika
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Watu wengine kazi imekataa,
Imekataa.
Hawajui wanaenda wapi.
Hawajui.
Eti tukisema tu tunasema Yesu anawahitaji awafungue, kuna mtu anasema hawa wataweza, hawa wanampeleka wapi? Uhuru wako uko na Yesu.
Yesu.
Ninatuma neno la Bwana lipenye ndani ya maisha yako.
Yesu. Yesu.
Upokee uzima, ufunguliwe kwa hiyo kazi, upate ndoa mzuri. Waliokukataa Bwana anasababisha watakutafuta mbio. In the name of
Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, mwanapunda amefungwa ndani ya kijiji hicho kinachowakabili.
Ndio.
Enendeni mkamfungue mkanilete. Kumbe Yesu alikuja kuchukua watu ambao walifungwa tayari, Watu ambao hawajielewi.
Waliofungwa.
Inawezekana ulifungwa lakini hujijui.
Hujijui.
Uliza jirani yako, unakaa kama ulifungwa.
Unakaa kama ulifungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulifungwa, hata watu wengine wako hapa, mambo ya kwenda nyumbani kwao ni shida.
Shida.
Tunaongea hivi watu hawana manyumba kule nyumbani.
Hawana.
Nairobi iko na expiry time.
Kabisa.
It is a no man land.
Yes.
Unaweza ukaishi Nairobi ukazeekea hapa. Lakini lazima ukuwe mahali utakaa.
Kabisa.
Sisi hatutaki uzikwe kwa cemetery. Kama mtu mwenye aliokotwa kwa barabara. Tunakuombea ujielewe. Upate makao mazuri. Na kama hauna shamba, Mungu afungue milango za fedha. Ununue shamba la kwako. Ukikufa wewe na watoto wako, uzikwe kwa shamba lako, sio kuzikwa kwa cemetery. Kama mtu ameokotwa kwa ajali ya barabara na eleweki.
Aje. Aje.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ikiwa niko chini ya kifungo chochote na mimi mwenyewe sijielewi, ninakuomba Mungu wa huruma, kila kifungo nilichofungwa na sijui nimefungwa wapi, na sijui nani alinifunga, leo hii, leo hii, leo hii, nachukua mamlaka ya Roho Mtakatifu, najifungua katika
Bwana Yesu, ikiwa niko chini ya kifungo chochote na mimi sijielewi, nakuomba Mungu wa huruma, kila kifungo nilichofungwa sijui nimefungwa wapi, sijui nani alinifunga, leo hii, leo hii, leo hii, Nachukua mamlaka Roho Mtakatifu, najifungua jina la Yesu Kristo. Hey.
Luka 19. Luka 19 mstari wa 10. Bwana Yesu anasema alikuja kutafuta kila kilichopotea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Luka Mtakatifu 9:10.
19:10.
Mlango wa 19 aya ya 10. Maandiko yasema hivi. Aha. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ai.
Umepotelea wapi wewe? Umepotelea kwa pombe. Umepotelea kwa wanawake hapa Nairobi, kazi yako ni kuoa na kufukuza, kuoa na kufukuza, kuoa na kufukuza.
Nakataa.
Kila roho iliyokukamata unafanya watoto wako wanateseka Watoto wako hawajielewi, Wameshindwa kusoma ili hali wako kwa karne yenye watu wanafaa kusoma.
Kabisa. Hawajielewi.
Lazima hiyo roho ikuachilie, hata kama utakubali leo, Ili neno likufuate maisha yako yote, ili neno lisikupatie amani kama hujawahi badilika.
Achilie.
Wewe ambao una dojidoji wanaume, unaonja huyu, unaonja huyu, unasema nataka nimalize kabila zote. Kabila ni mingi duniani, huwezi maliza. Ukimwi itakumaliza wewe, usherati itakumaliza, utaisha wewe. Umefanya wanaume wengine wame give up na ndoa juu ya maneno yako wewe. Mwanaume amekupenda, unawacha mwanaume, unatafuta mwingine. Hiyo roho ya usherati inakutumia moto. Rikandarabosiki rikosikabasi rikayatasika rekobosiki katika
Jina la Yesu Kristo. Glory.
Ajili yako.
Mnafanya watu wako na majina mbaya. Hamheshimu hata Mungu aliyewaumba.
Ai.
Hamheshimu hata Mungu aliyewaita. Unaingia kwa ndoa kana kwamba umekuja kufanya hide and seek. For your information, this is not America.
Contract.
This is Africa.
Hey.
To be specifically is Kenya. East Africa. Hakuna mambo ya remarry and divorce. Ukioleka umeoleka. Ukioa umeoa. Tosheka na mume wako. Tosheka na mke wako.
Kwa jina la Yesu.
Marriage hainanga bonus.
Haina bonus.
Marriage hainanga onja kidogo.
Haina.
Marriage hainanga wacha nichunguze.
Haina.
Ukienda umeenda.
Umeenda.
Kama utaenda wacha kuharakisha.
Achana nayo. Hai.
Ulifungiwa kwa uganga.
Aha.
Hata watu wengine naongea hivi wanapita hapa na mashanga kwa viuno.
Wanapita wako nayo.
Na ninakuambia siri ya ushanga ni kwamba huwa inachukua destiny yako.
Inachukua Inaondoa.
That is very simple information.
Yes.
Very simple. Inakukosea uhalali wa marriage, uhalali wa kazi, uhalali wa mafanikio.
Sema. Yes. Yes. Apostle sema.
Hauwezi fanikiwa kitu chochote.
Hauwezi.
Mmefunga irizi. Mnatembea nazo ati hii ni babu yangu alinipatia. Wengine wamepewa meno sijui ya panya. Sijui wamepewa meno ya nini. Wengine wamepewa vijiti. Vimefungwa fungwa pamoja.
Uchawi.
Eti hizo ndio zitakusaidia. Ninatangaza mahali popote uliweka. Zikamate moto leo. Zikamate leo moto. Katika
Yesu Kristo. Chomeka.
Bwana Mungu alienda kutafuta watu kitambo.
Hey.
Before, hata kabla Yesu akuje.
Hey.
Mungu alienda kutafuta watu kitambo.
Ndio.
Ezekiel 34 verse 16 and 17. Namalizia kwa hiyo kitabu. Ezekiel 34 16 17. Mungu alienda kutafuta watu kitambo, lakini watu walikataa kumpata mtu Mungu kitambo. Siku ya leo Mungu akachoka na watu, akaamua kutuma Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaandika kwamba nimekuja kutafuta kilichopotea. Watu waliopotea wamekatalia kwa upotofu wao.
Yes.
Ninakuomba kuanzia leo, achana na upotofu ulio nao. Hiyo kwamba unakunywa ati mzinga, achana nayo. Mzinga itakuzingua wewe.
Maliza.
Mzinga itakuzingua mtu wa Mungu.
Itakumaliza.
Watoto wasichana wanakunywa pombe.
Hey.
Unajua ni aibu sana mwanamke kunywa pombe.
Aibu.
You can imagine mwanamke amelewa, anatembea kwa njia namna hii.
Aibu gani hiyo? Aibu gani?
Anatembea mpaka achelewe.
Mwanamke.
Kila roho ya kuchanganyikiwa, ya kutembea na mzinga, tunatangaza ikuachilie. In the name of
Jesus Christ. Ujielewe sasa.
Rejesha ufahamu yako.
Ndio.
Mtu akikunywa pombe anazeeka haraka.
Anazeeka haraka.
Mungu amekupatia miaka ya kuzeeka. Una apply uzee kwa nini?
Mapema.
Una apply uzee mapema kwa nini?
Haraka ni.
Nenda nayo polepole itakuja tu.
Ndio hiyo.
Ezekiel 34 16 17, mistari miwili tunamalizia hapo. Nimemaliza neno mimi.
Mlango Ezekieli mlango wa 34:16.
Yes.
Maandiko yasema hivi.
Ehe.
Aha. Nami nitawatafuta waliopotea.
Na mimi nitawatafuta waliopotea. Mungu amekuja kutafuta waliopotea.
Nitawarudisha waliotangatanga.
Bwana anataka kukurudisha nyumbani kwake. Wewe mwenye kutangatanga, usiyekuwa na makao, twende pole pole.
Nitawatibu waliojeruhiwa. Yes.
Wewe mwenye kutangatanga. Watu wengine wanatangatanga mpaka makanisa, wanatangatanga mpaka madhehebu, wanaenda kanisani kutafuta mapasta maneno.
Achielewi.
Eti pastor huyu ni wa kutoa toa tu. Fungue yako uache kutoa.
Fungua yako. Tanga tanga.
Unaenda kwa mganga wanakuambia toa.
Toa.
Unaenda kwa hospitali wanakuambia toa. Unaenda kwa duka wanakuambia toa. Unaenda kwa usafiri wanakuambia toa. Wewe mwenyewe mavazi yake inasema toa. Ikifika kanisani mnasema mtaki kutoa.
Kwa nini sasa?
Unaona mahali penye wewe peke yako, hata gari lako unaloendesha linasema toa. Watoto wako kwa shule walimu wanasema toa. Mlioa baba yako mwenyewe anasema toa. Kwa familia yenye mlioa ndani wanasema toa. Ikifika siku ya harusi wanasema toa. Ikifika upande wa kanisa, shida yenu inakuanga wapi?
Nasema
Shida yenu inakuanga wapi?
Hebu niwaambie. Iko wapi?
Ati ndio utoe, lazima toke kwambia ninaona mwenye alikuroga ako upande wa mkono wa kulia hapa, amekutakia mabaya, amekupatia siku mbili tatu hivi. Sasa mtu wa Mungu ataenda hata kuuza simu ndio utoe.
Ndio atoe. Ai.
Mungu akusaidie sana.
Akusaidie.
Wacha kupotelea kwa mambo ya njia.
Ndio hiyo.
Wacha kupotelea kwa mambo ya uchumi.
Kabisa.
Watu wameishia katika kutafuta kazi. Yaani siku ya Sunday mtu ameenda kufanya kazi ya kutafuta kazi.
Ai. Jumapili.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu tazama imani ya wa SDA. SDA anaweza toka asubuhi kwa nyumba na atarudi jioni.
Ndio hiyo.
Na ameenda maombi kanisani.
Sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikifika watu wa kiroho, hapo ndio kuna kibarua.
Kuna shida.
Hapo ndio kuna kibarua kikubwa.
Shida kubwa.
Saa 6 ndio anaingia kanisani.
Aha.
Pastor, niliamka nikaanza kujitengeneza kidogo, kila kuangalia saa, masaa imeisha. Ulipotelea wapi?
Ulipotelea wapi?
Yesu anakuhitaji.
Anakuhitaji.
Malizia hilo neno tafadhali.
Maandiko inasema hivi. Nitawatibu waliojeruhiwa.
Nitawatibu waliojeruhiwa, kwa maana our God is great physician.
Nitawatia nguvu wagonjwa.
Nitawatia nguvu wagonjwa. Kwa hivyo wagonjwa, kama uko na magonjwa na kusumbua, uje hapa tuombe na wewe. Mungu anakuweka nguvu leo.
Ndio.
Upone. Kama uko na magonjwa ya familia yenu, ukuje leo usaidiwe.
Nao wanono na wenye nguvu, nitawaharibu.
Nao wanono na wenye nguvu Nitawaharibu, maana kuna watu wengine wamekalia maisha yako vibaya sana. Haleluya.
Yes.
Niruhusu hata tuachie pale. Hakuna haja ya kuendelea. Ukitaka kumaliza utasoma kwako. Sikiliza mtu wa Mungu.
Aha.
Mwito huu ni kwa ajili yetu.
Ndio.
Na Mungu anatupenda, anatuhitaji.
Ndio.
Hali yote ambayo imekusumbua kwa miaka mingi.
Ndio.
Maana watu wengine wamepigwa mioyo mpaka hawawezi ongea.
Ndio.
Wamekuwa disappointed in marriage.
Aha.
Wamekuwa disappointed kwa kazi.
Aha.
Wamekuwa disappointed na familia zao.
Yes.
Wamekuwa disappointed hata na afya yao.
Aha.
Wanaona kama hata wanaona wataweza kujiua. Nataka nikwambie ya kwamba hata kujiua sio suluhisho.
Suluhisho.
Wewe unasema sitawahi oa kwa sababu nilifanyiwa mabaya. Yule aliyekufanyia mabaya anaendelea na maisha yake. Lazima ureform maisha yako.
Yes.
Urudi kwa hali ya kawaida.
Ndio.
Hata kama familia yenu watu walisoma na wewe hukusoma, enough is enough. Tunaenda viwango vingine.
Ndio.
Tunakataa kurely kwa mambo yaliyopita.
Ndio.
Tunaingia kwa mambo mapya.
Ndio.
Maana Bwana anasema anaufanya Yerusalemu mpya kwa ajili ya watu ambao walitengeneza maisha yao, kwa wale waliosafisha mioyo yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ningependa uweze kusimama mahali popote ulipo.
Yes.
Maana tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Yes.
Askofu aweze kutuweka mbele za Mungu kwa maombi. Simama tu mahali popote ulipo.
Ndio.
Don't despise yourself.
Aha.
God is here for us.
Yes.
Mungu akapo kwa ajili yetu.
Ndio.
Mungu akapo kwa ajili yetu.
Ndio.
Mungu akapo kwa ajili yetu mpendwa.
Ndio.
Ningependa tu usimame kwa miguu zako. Simama tu kwa miguu yako mahali popote ulipo. Simama tu, heshimu Mungu, usimame tu.
Ndio.
Popote ulipo. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Nataka tumkaribishe askofu.
Ndio.
Oh, asante Bwana. Simama tu kwa miguu zako.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu anaposimama kwa ajili ya maombi mahali hapa.
Yes. Yes.
Wacha Mungu akuguse. Karibu baba.
Karibu. Yes.
Asante sana. Popote umesikia sauti hii, ni wakati wa kufanya uamuzi wako.
Yes.
Najua kwamba injili imehubiriwa na neno umelisikia.
Ndio. Yes.
Yawezekana umekuwa katika nyumba yako, yawezekana unapita njiani, lakini nataka nikwambie kwamba cha muhimu sana ni kwamba kufanya uhusiano wako na Yesu jioni ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo mahali popote ulipo unahitaji maombi, ninataka tuingie katika sehemu ya maombi jioni ya leo.
Yes. Yes.
Wenda unaumizwa na magonjwa ya kila namna, cancer, ulcers, high blood pressure, any diseases.
Aha. Aha.
But we want to tell you that Jesus is able to heal you.
Yes.
Tonight you can come closer and we may pray together.
Yes.
In Jesus' name.
Yes.
So nataka unapoingia katika session ya prayer, as we sing a song to usher us in the presence of God. I want us to worship. Then we pray with the people here. If you have any complication in your body, God is going to heal you today in Jesus' name.
Yes.
Hata kama
Nataka tunapomwabudu Mungu na wimbo huu, nataka ujiweke tayari kwa ajili ya sehemu ya maombi, na ninajua Mungu anaenda kutembelea jioni ya leo. Uko hapo kwenye duka, uko hapo kwenye biashara, uko hapo njiani, ninakualika mahali hapa kwa muda mchache tu ufanye na wewe maombi, alafu Mungu anaenda kuponya na kufanya kazi yake katika maishani mwako, katika jina la Yesu. Singers, please give us a song as we worship together. You can come closer if you are listening from far.
I welcome you to come closer that we may make our prayer together in the name of Jesus.
Hata kama wako walio na mali duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako
Sing, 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 sing.
walio na mali duniani hawawezi linganishwa
Sing. Usakata.
na wewe Bwana. Hata kama wako wanaokusukoto hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Usakata.
Thank you, Jesus.
Hata kama wako, my God, wanaona mali duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Jesus. Wewe ni Mungu
Juu ya miungu.
Asante Yesu.
Hawawezi linganishwa
Nakushukuru Mungu wetu.
na wewe
Katika time hii, naachilia uwezo wako na nguvu zako mahali hapa.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu tunakamata kila roho yoyote ya magonjwa, tunaivunja katika jina la Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Naachilia uwezo wako mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Naachilia nguvu za uponyaji kwa ajili ya huyo
Wewe Bwana,
Ah, Bwana,
anayesikia katika jina la Yesu.
wewe Bwana,
Bwana ni wewe, waweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
We worship you. Ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe, Baba ni wewe, unatuponya ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana. Oh, oh, Sakata. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Tunashinda kila anga, kila mateka. Baba ni wewe, unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante Yesu. Baba, oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Baba.
angalia Bwana,
Tazama wagonjwa wanakulilia, angalia Baba.
angalia,
Baba, angalia Baba.
angalia Bwana,
Baba, angalia Baba.
angalia Bwana.
Baba, angalia Baba.
Amen.
Baba, angalia Baba.
Baba, katika jina la Yesu, tukiwa katika hiyo hali ya maombi, nainua uwanja huu mbele zako kwamba kila sikio na kila moyo ambao umesikia neno lako, neno lako halitakuja bure, lazima litimilize kazi na makusudi uliyoipanga katika mahali hapa jioni ya leo.
Yes. Bwana Yesu.
Nacho mbele zako nikiachilia uwezo na nguvu na uponyaji katika mahali hapa katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Yeyote aliye na magonjwa, yeyote aliye na shida yoyote ile ya kimwili, ninaachilia nguvu za uponyaji ndani ya maisha yake.
Yes.
Ninakamata kila nguvu zozote za magonjwa, high blood pressure, cancer, ulcers, ninaibreak now katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes, Lord.
Naachilia nguvu na uwezo wa uponyaji kwa washukia huyo mama, ushukia huyo mzee, ushukia huyo kijana, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Ndio. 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 Yes, Lord.
Ninavunja kila laana ya magonjwa inayofuata damu, ninaiangamiza leo katika Jina la Yesu.
Navuta. Vunjika. Yes. Kwa jina la Yesu.
Achilia nguvu za uponyaji.
Achilia sasa.
Ziwashukie sasa.
Zishuke sasa.
Yoyote anayesikia sauti hii, Bwana achilia nguvu.
Ndio. Yes.
Ninakamata kila mapepo na majini, nguvu za uchawi na uganga, ninaipomoa sasa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Bomoka. Ndio.
Na achilia moto wa Roho Mtakatifu ikateketeze kila nguvu zozote, kila maumivu yoyote yadisappear now katika jina la Yesu.
Fire. Ndio. Moto. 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 Yes.
Na achilia nguvu za uponyaji.
Ndio Bwana.
Gusa huyo mama, gusa huyo mtoto, gusa huyo mzee, gusa huyo kijana katika jina Kristo.
Gusa. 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 La Yesu Kristo.
Kila roho yoyote ya laana ninaibreak now katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Break now. Yes.
I release the consuming fire, Holy Ghost fire to consume every disease, every sorcery, every witchcraft, every demonic be broken out in the name of Jesus.
Yes. Fire. Consume now. Consume. Be consumed. Be consumed. The name of Jesus. Yes, Lord.
Father, release the healing upon their bodies.
Yes. Yes.
You are setting them free in the name of Jesus.
Yes. Yes, Lord.
I declare peace.
Peace.
I declare joy.
Joy.
I declare healing in their bodies in the name of Jesus.
Healing. Healing. Jesus Christ.
Father, we thank you.
We thank you.
Thank you for healing.
Thank you.
Thank you for miracles that you are doing for somebody here.
Thank you. Yes.
God, they are going to give you testimony for what you have done in the name of Jesus.
Yes. Ndio. Yes, Lord.
Tunaomba tukiamini.
Amen.
Kila mtu aseme amen.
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 Basi uko hapo na umesikia neno na hujaokoka na unasema unataka Yesu leo aingie ndani ya maisha yako.
Yes.
Umekuwa tu ukipita ukisikia wahubiri wakihubiri na imekuwa mazoea, lakini leo umesema nataka kufanya uamuzi, nimrejeshe maisha yangu Kristo.
Yes. Aha.
Jioni ya leo mahali popote ulipo, nitaomba pamoja nawe. Inua tu kila mtu kama ameinamisha kichwa chake. Uko hapo unataka kuokoka, kumrudia Yesu, baada ya maisha yako Yesu, nataka uinue mkono wako, nitaomba pamoja nawe katika jina la Yesu. If there is somebody there who want to receive Jesus in his life, you can raise up your hand and we are going to pray with you in Jesus' name.
Unaweza inua mkono wako. Yes. Yes.
Kama hakuna, then will be the end of our meeting today.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa.
Yes.
Ninawabariki na achilia nguvu zako ziwatendee mema.
Yes.
Asante kwa mji huu, tunaiweka mbele zako. Ninatangaza nguvu zako zitatawala maeneo haya.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu ukachukue nafasi katika mji huu.
Ndio. Ndio. Yes.
Tunatangaza kuanzia leo, chochote ambacho kilijengwa ambacho ni cha Mungu tunaking'oa sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Tunapanda nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ninapanda maagano ya Roho Mtakatifu mahali hapa, kwamba watu wataingia hapa, watakuwa free, wataokolewa, watafunguliwa, watafanikiwa katika jina la maisha yao, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na kila mtu aseme amen.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes, Lord. Amen. Amen.
Bwana wabariki sana, tunawakaribisha. Tuko hapa kuanzia jana hadi Jumapili. Kwa hivyo tunawakaribisha, tunafungua kanisa rasmi Jumapili hii. Tutakuwa hapa ndani, tunakukaribisha kwa ibada zetu. Popote ulipo, uende church, basi.